Utume roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee. Haleluya, maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee kote. Utume roho yako juu yetu, mikono yako inyoshe sasa, ishara za ajabu zifanyike kwa wagonjwa waponye kati yetu. Haleluya.
Mungu atende kazi pamoja na sisi. Bwana ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Na ikiwa Bwana ana mipango mizuri kwa ajili yetu, anaweza kuitenda mwenyewe bila wewe, bila mimi, sababu ni Mungu. Haleluya. Kila kitu Mungu anapenda anaweza kukifanya, lakini kuna wakati kwa ajili ya neema anapenda wewe na mimi tutumike kazi pamoja na wewe. Hiyo ni neema. Ikiwa Mungu anapenda wewe uitwe mfanyakazi pamoja na Mungu, ni neema. Haleluya. Sababu akipenda anaweza ifanya bila wewe. Hata hao ambao tunasema twende tuwahubiri, kuna wale Mungu anaokoa bila hata mhubiri mmoja. Haleluya. Watu tu wanazaliwa katika dhambi, hawajasikia Yesu, na Yesu mwenyewe anakuja na anawaokoa na anawajaza na Roho Mtakatifu bila hata mimi na wewe kuhubiri. Anafanya hivyo. Na kuna wakati mwingine ananitumia mie ni wahubiri ili waokoke. Mimi nasema usijisifu, sema Bwana asante, sababu umependa na mimi nitumike pamoja na wewe. Haleluya. Mungu anakuheshimu ikiwa anapenda wewe na yeye muungane kufanya neno fulani. Ni sababu ya upendo tu. Na leo Mungu anasema sisi na yeye tuungane ili utukufu wa Mungu, ili wokovu wa Mungu uonekane kuanzia hapa na uende duniani mzima. Haleluya. Kitu cha kwanza ni kuwa na shukrani, kusema Mungu asante. Unaweza kufanya hii peke yako, lakini unapenda tufanye pamoja na wewe, sababu ahadi za Mungu hazipiti kamwe. Neno la Mungu haliwezi kuanguka bila kuzaa matunda. Ni nini Mungu anatuomba leo? Tusome kitabu cha Daniel sura 9. Kitabu cha Danieli sura yake 9 au 9. Ninasoma tangu mstari wa 3. Nguo za magunia na majivu, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako Na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso. Kwa hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu nao walio mbali katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosea. Mungu aliahidi kama kisha miaka 70 utumwa wa wana wa Israeli utamalizika. Bwana asifiwe. Ni Mungu alisema, na Mungu akisema anatimiza. Haleluya. Lakini Daniel aliona kama ataambatana na Mungu kuti ili ahadi zake zitimilike. Mungu akisema anasema itafanyika. Lakini ile tunapenda Israeli ni kuambatana pamoja na Mungu ili atende ile aliahidia. Daniel alisema, wakati nilijua kama Mungu atatenda hii, mimi pia nimejiunga pamoja na Mungu kwa kusali na kuomba na kumulilia Mungu na kufunga na kuvaa nguo za magunia ili Mungu atimize ile alisema. Bwana Yesu asifiwe. Leo tulisema tutamulilia Mungu atimize ile yeye mwenyewe alituaga. Mungu anasema mambo mengi. Mungu anatuambia mambo mengi. Lakini sisi leo tutaomba ili Mungu atimize ile ametuaga. Na pamoja na ile tunaanguka mbele ya Mungu, tunafunga. Hatukuvaa magunia sababu haiko ile ndio Mungu anaangalia, ila anaangalia hasa ni roho zetu. Haleluya. Anasema msipasue manguo, kwanza mupasue mioyo yenu. Na pamoja na ile tungefanya parenthese, ikiwa kuna mtu ambaye ana magonjwa ya diabetes au magonjwa yenye haiwezi kumruhusu kufanya siku mzima bila kula, usijisikie dhambi ikiwa unatoka mahali huko unaenda kula penye kidogo na tunarudia. Au kama ulileta ugali au robo na kula kidogo na nakuya, haujakosea Mungu. Haleluya. Ile tunapenda ni kwanza roho yako. Kwa wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wana afya haiyakuwa shida. Hatungependa, nani alisema tutaomba kwa akili? Hatungependa ufe hapa sababu una magonjwa ambayo haiwezi kukupermettre kufika magharibi bila kula, na mainterpretation itakuwa Mungu, itakuwa mingi. Wengine watasema walisema Mungu ataanza uwa watu hapa, ni wewe ndio anaua. Haiko ile. Bwana atuhurumie. Amen. Hatungependa ufe, lakini Daniel alijiunga na Mungu akasema nitaomba na nitafunga. Si sababu kama Mungu hapendi kufanya, lakini alipenda atumike pamoja na Mungu. Haleluya. Na katika ile alipenda kumjulisha Mungu ni nini imetuletea shida.
Alisema Mungu, wewe una haki, ni sisi kwetu aibu na haya, sababu kweli yote umetenda ni vile ingestahili. Ikiwa leo tuko huko, tuko katika shida, dunia inaharibika, Ubembe inaharibika, ekonomi inaharibika. Daniel anasema wewe ungali mwenye haki, makosa ni ngambo yetu. Na ikiwa utatutendea Mungu, utatenda sababu uko Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utatuokoa ni sababu uko Mungu wa rehema. Na anasema mambo mengi hapa ambayo ningependa kusisitiza. Daniel anasema tumefanya dhambi. Ni sura ya 9 na tunaanza na mstari wa 5. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Bwana atuhurumie. Sijui kama kuna lugha nyingine hapo. Walisema kwa Biblia ya Kibembe. Kuna mtu ana Biblia ya Kibembe. Wangesoma kwanza ile maneno mu Kibembe. Sura ya 5, sura ya 9 mstari wa 5.
Sura ya 9 Daniel mstari wa 5. Twaechile bobe tosele basonu twalo eta bolobi twalo ema yotuse minyi eta na twalo lea bila byobele bolole.
Rudilia tena iliko na mikro. Usome neno moja moja.
Daniel sura 9 mstari wa 5. Twaechile bobe tosele basonu twalo eta bolobi twalo ema byotose minyi eta na twalo lea bila byabele bolole byotulangeshishe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema mambo mengi ambayo tumefanya, na ni vizuri sababu kwa haya maneno yote, ikiwa haukufanya moja, kuna ile nyingine ulifanya. Haleluya. Ili kusiwe mtu mwenye anaweza kusimama anasema mimi sikuchangia kwa ile. Na ndio maana Daniel anajaribu kusema mambo mengi. Ikiwa haukufanya mabaya, umefanya ukaidi. Ikiwa haukufanya ukaidi, kuna mambo ambayo Mungu alikuambia ufanye haukufanya. Na kila chukizo mbele la Mungu linatuletea shida. Mimi nasema hakuna dhambi inapita bila kupata mshahara wake. Representant Jeremy aliwaambia kama tuliwafanyia dhambi mtusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haingekuwa tu asema kama tuko wenye dhambi. Haleluya. Kwanza évêque, ba surintendant, ba représentant légaux, Biblia inasema wote ni wenye wanastahili nini? Neema. Na ndio maana hii convention, mambo mingi Mungu amefanya ilikuwa ya kutupiganisha vitu, ndio kutengeneza. Kutengeneza, sababu Biblia inasema kama haukufanya moja ulifanya ingine. Na Danieli anajaribu kuonyesha mambo mengi ambayo ninyi na sisi tunatenda na iko chukizo kwa Mungu. Wamama wanatenda, wababa wanatenda, kila mtu anatenda, na yote ni chukizo kwa Mungu. Na wakati wanasema tutengeneze, tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wa kutengeneza ni wa kutengeneza, haiko wakati wa kuangaliana. Daniel anasema sisi wote, na wenye kuwa hapa na wenye kuwa mbali, ikiwa Mungu magumu yanatujia, sisi wote tumetenda dhambi, tumekukosea na tunapenda kutengeneza, ili wewe ukitenda uonekane uko mwenye haki. Bwana atuhurumie. Matengenezo inatoka kwetu inaelekea Mungu, lakini haiko rahisi. Ni rahisi kutenda dhambi, ni vigumu kutubu dhambi. Na ndio maana Biblia inasema mahali pote ambako unaweza kuomba Mungu akuepushe na dhambi, omba Mungu akuepushe na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale ambao wanaomba dhambi ikuje tutapigana nayo. Usiombe dhambi ikuje upigane nayo. Yesu anasema uombe utuepushe na yule mwovu. Kama Daniel, tunakuja mbele yako na kutengeneza kusema tuko wenye dhambi. Mungu anasema mambo mengi. Kuna yale ambayo tunatenda, kuna yale ambayo hatutendi. Bwana atuhurumie. Mimi wakati nilifika hapa kwa Isere mara ya kwanza, sababu ni wakati wa kutengeneza, kitu cha kwanza ambacho kilinigusa na kilinifurahisha ilikuwa kuabudu. Kuabudu. Kwa nini? Sababu Wabembe wenye hawana mwami, kuabudu Mungu ni ishara. Unajua wenzetu makabila mingi yenye natuzunguka wana wale wanaita wamwami, na wale wenzetu wanajua kuabudu mwami. Makabila mingi wanajua, hawezi wafundisha kuabudu. Wakienda kwa mwami wao wanaabudu. Kwa nini? Kumrudishia heshima, asema huyu ndiye Mungu. Ukiwaambia wapige magoti mbele ya mwami, hauwezi hata kuwaambia, wenyewe wanajua. Lakini Mubembe kumwambia asema apige magoti mbele ya mtu, hapana. Mimi nipige magoti mbele ya mtu? Hata nimwambie iko shome, na nimwambie piga magoti nitakupatia 5000. Anambia uende na franka zako. Ninasema uongo? Mimi nipige magoti mbele yako? Hata kama ni franka uende nazo. Lakini Mungu anastahili kuabudiwa. Namna gani Wabembe wataabudu Mungu? Nadhani wenye walikuwa kule Rioni Mungu alikuwa kubalave servo. Sijui mashika ni Mungu alisema aba mama na aba baba bakuje magoti mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tukishatoka Rioni tunarudia makanisa tunasahau. Tukishatoka hapa tunarudia makanisa yetu, achana na vile vya watu wa kupiga piga magoti. Je, eske Mungu anastahili kupigiwa magoti? Niko nauliza, eske Mungu anastahili kupigiwa magoti? Na kama upige magoti unafurahisha Mungu? Eske uishaka tubu? Uishaka itubu asema Mungu mimi sikupigake magoti, Daniel anasema tumekukosea kwa njia nyingi, iwe kwa ukaidi, iwe kwa kutokutii, iwe kwa kutokuheshimu. Kuna watu wanaweza wafanye dhambi na Mungu ambaye anajua ana mlolongo hivi wa mazambi ambayo kuanza evek mpaka watu wa chini na watoto ambayo tunafanya, ambayo inaweza tuma hii tuko ndani inatufikia. Nasema tu ile moja, na siwezi sema dhambi zote. Dhambi za ukaidi ziko nyingi. Wengine wanadhani nasema dhambi kubwa ni mama nani mwenye alisema alianza kunywa pombe na nani na bangi. Mungu akubariki mama. Batu saa wewe kama Yesu angekuamra sana nasema kweli nilikuja duniani kufanya kazi. Haleluya. Na ba pastor sawa mie wenye hawezi kupiga magoti mbele ya Mungu, Mungu angesema wote enda jehanamu. Ni huyu mama ndio atakuwa wa kwanza mbinguni. Sasa wanasema wa kwanza watakuwa na wa mwisho watafanya nini? Wale wenye wanadhani wanaona ndio watakuwa vipofu. Wale wenye wanajua viko vipofu watafanya nini? Ikiwa tunahitaji kutubu mbele ya Mungu, kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kutubu. Na kutubu haiko rahisi. Na ndio maana hapa tulipigana pigana, msidhani kama ni mtu mmoja alikuwa anatupiga. Mungu alipenda huu mwaka tuingie kwanza katika confusion. Haleluya. Si wote tuchanganyikiwe kwanza ili atunyoroshe. Anaambia Yeremia, Yeremia sura ya kwanza anamwambia nini? Mstari mmoja tu. Kuna mtu anaweza pata pale mbio. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 9. Ikiwa kuna mtu amepata anaweza isoma. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 9. Anasema nini?
Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 9 anasema hivi.
Na mstari wa 10. Unaweza hata wa 9 na wa 10 sawa.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kungoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Bwana asifiwe. Yeremia anasema ni Mungu mwenyewe amenigusa kwa kinywa na ametia maneno ya kubomoa, ya kuvunja, ya kuharibu. Kama Mungu hajaanza kubomoa na kuharibu, wewe unadhani tutarudia kunyumba tu tunacheka? Anasema natia maneno, ubapige hii maneno, uvunje, ubomoe, uharibu, lakini kisha utajenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza uharibu, kisha tutatengeneza. Na ndio hii convention ya saba, ikiwa Mungu alikupiga, alikubomoa, iko anakutayarisha utajenga. Haleluya. Hata ishia pale. Ikiwa anakupiga, anakubomoa, mwisho atakutendea mema. Isere tukubali kwanza Mungu atupige, atubomoe, sababu ni kwa ajili ya ile shida inaendelea katika nchi yetu. Na Mungu anasema mutengeneze. Daniel anasema tuko wenye dhambi. Tumetenda dhambi, tumetenda ukaidi, tumekukosea, tumefanya hiki na hiki, ili mtu mmoja asisimame Na kushota mwingine kidole kusema ni huyu ndio ametuma tumefanya hivi. Kila mtu ajiangalie. Kama huna dhambi una ukaidi. Kama huna ukaidi, kuna maneno Mungu anapenda ufanye na hauko unaifanya. Unakosa utii mbele ya Mungu. Na kwa hii hakuna mwenye haki hata mmoja. Bwana atuhurumie. Tuko wenye dhambi. Yohana 13. Yohana Mtakatifu sura 13. Hatutasoma yote, tuanzie na mstari wa 5 na tuishie kwa mstari wa 10 au 11. Yohana 13:5-11.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro. Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza una shirika na mimi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Endelee.
Bwana asifiwe. Kisha Yesu akaweka maji kwa bakuli na akakamata kitambaa akaanza tengeneza wale ambao atatumika nao kazi. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kutengeneza. Biblia anasema Yesu akijua kama wakati wake wa kupaa umekaribia, sasa atarudi kwa Baba. Akakaa na wanafunzi wake mezani, na kisha chakula akaanza kuwatayarisha kwa ajili ya kazi ya Mungu, akijua kama mimi nitaenda na ninyi mtabeba hii injili dunia mzima. Bwana asifiwe. Ilistahili watengenezwe, ilistahili wasafishwe. Na Yesu mwenyewe anakaa, anaanza kuwaosha miguu na kuwapanguza. Na anafika kwa Petro. Petro anasema, uende kwa wale wengine, mimi hapana. Hatujui kwa nini Petro alikataa, sababu Biblia haituambie. Tunawaza pengine Petro aliona kama huko mkuu zaidi hauwezi gusa miguu yangu. Hiyo ni njia moja tunaweza kusema, na inawezekana ni kweli. Au wengine Petro aliona kama miguu yangu haiko mchafu sana saa ya wengine, pengine ungeosha ya wale, lakini yangu usiguse. Sijua kwa nini hakusemea watu wote. Bwana, unataka gusa, acha mimi niwaoshe. Ile si ingekuwa reaction mzuri. Amen. Wewe ndio utawaza, acha mimi niwaoshe. Yeye peke hajitoe aoshe. Lakini anapana ruhusa uoshe wale wengine wote, lakini mimi miguu yangu usiguse kwangu.
Nikisema entre mie na wewe relation inafanya nini? Inakatika. Petro anaona kama hii inakuwa seri. Hii tu kuosha miguu. Sababu mimi nakataa, nasema wewe na mie inaishia hapa. Asa Bwana basi kama anza basi mkiti. Wale sasa.
Amen.
Asa wale wengine ndio sasa tu miguu. Basi nianzie hata mkiti. Anza mkichwa uoshe mwili wote, sababu siwezi penda kukosa ushirika na Bwana wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia, Yesu anamwambia, najua wapi nitagusa. Kuna nafasi ambazo sipendi kugusa tena, lakini kuna nafasi mimi nitagusa. Siseme kama uko uchafu fasi yote, ni hii miguu mimi napenda kugusa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asipokuosha wewe na Yesu vinaishi. Amen.
Amen.
Pastor hawezi kukuosha. Mtu mwingine hawezi kukuosha. Na ukioshwa na mtu mwingine haitafikia standard za Yesu Kristo. Ni Yesu anajua wapi atakugusa mchana wa leo. Haleluya. Akikwambia ni mguu, uwe tayari kuleta mguu. Inawezekana uko safi fasi zote, lakini kuna fasi Yesu anapenda kuosha. Kuna harufu za kila aina mu miguu ya wanaume hapa. Sijui kama ya wanawake pia iko, lakini wanaume mingi yuko na harufu za kila aina mu miguu yao. Na ukisema sana watoshe viatu hapa, wengine watasema mimi siwezi tosha kiatu hapa. Juu hii desi mtu mwenyewe aguse miguu yangu. Ni ile Yesu anasema leta ile mguu. Bwana atuhurumie. Hii mimi sipendi kutosha viatu. Dai nikitosha viatu hapa mnakimbia na harufu. Yesu anasema ile ndio ulete, mimi nitaiosha. Bwana Yesu asifiwe. Namna moja na dhambi zenye kuwa maroho yetu. Kuna madhambi hapa tuko tunapigana nayo. Yesu anasema ile unaona unisamehe, ile. Na huko unapigana nayo, anasema kama ile haijatoka mimi na wewe nafanya nini? Na ndio maana ni vigumu kutubu dhambi. Na ile Mungu anasema usipofanya ile, relation yako na Mungu inaisha. Na ndio maana Mungu atuhurumie. Kuna watu wengi wako wanapigana na Yesu. Yesu anasema leta mguu tuoshe. Anasema hii hapana. Hii hapana, hii usiguse. Sababu kutengeneza Mungu akuoshe ni sharti ukubali, kama vile unakopa unasema osha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kama ungali na nguvu sana hauwezi kubali watu wakuoshe. Lakini wakati uko mgonjwa hauwezi, upende usipende watakuosha. Kuna wakati hauna hata shwa ya kusema huyu ni nani, eske ni mtoto, eske ni bibi yangu, eske ni nani? Hauna tena shwa sababu hakuna njia ingine, unajiacha tu. Mungu anasema tujiache. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua wapi atagusa ili tutengeneze, ili Mungu atende pamoja na sisi ile anapenda kutenda. Asipotuosha angali atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu anasema hapa atafanya. Anaweza kufanya na sisi ikiwa tunashirikiana naye. Tusiposhirikiana naye angali atatenda, sababu ni Mungu. Lakini tuko na neema, anasema isherehe, napenda nitumike na ninyi, mjitengeneze. Tutumike pamoja. Na tunasema asante Bwana, haleluya. Ikiwa unatupenda unaona tutumika na sisi, Bwana usifiwe. Ni nini unapenda? Na anasema ile mguu yako uilete tuioshe. Na ni mimi ndio nitaiosha. Mimi nisipoiosha hautakuwa na ushirika na mimi. Tutaenda huko kama hatuna ushirika na Yesu. Bwana atuhurumie. Ile Mungu anasema na wewe ni ile ataosha. Na Mungu anatusaidia. Bwana asifiwe. Mungu anatusaidia. Ile ambayo ni magumu kwetu anatuletea msaidizi. Tupepee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Mungu hawezi kuomba kitu yenye hawezi fanya. Anajua magumu yetu ya kuleta miguu. Lakini Roho Mtakatifu yeye anasema akikuja yeye atawahakikishia. Asema hii patia Yesu aoshe. Haleluya. Roho Mtakatifu anahakikishia kila mtu ambaye yuko hapa, hii acha Yesu aioshe. Anakuambia dhambi yako. Na wakati anakuambia dhambi yako, na ndio ile tutaomba leo, usiseme tuko wenye dhambi. Wenye yako ni nini? Yenye Roho Mtakatifu anasema. Anajua kama sie wote tuko wenye dhambi. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kuambia wewe tu aseme uko mwenye dhambi. Atakwambia yako. Haleluya. Atasema ni hii. Unaweza kuwa nazo hata 10, anakuambia zingine tutasamehe bila kusema, lakini hii mpaka uitoshe. Amen. Wewe umenilizaa watu wengine kule na nilifanya hivi na nilifanya hivi, yeye anakuambia ile yote nilishasamehe, lakini hii kama huisemi hautakuwa na relation na mimi. Na ile mara nyingine inakuwa ya nguvu sana, unasema ungeniambia zile zingine zote, lakini hii uache. Na Roho Mtakatifu anasema zile zingine zote acha, na ndio vile nitaziosha, lakini hii mpaka uionyeshe mbele. Bila Roho Mtakatifu hautaweza. Roho Mtakatifu ndio anaweza kuhakikishia, anasema toa hii, na ukiitoa tutashirikiana na Mungu pamoja kwa kazi anapenda. Kwanza tutaomba Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambia Roho Mtakatifu, leo nikisikia sauti yako nisifanye roho yangu mgumu. Amen. Nimepingana na wewe siku nyingi, na inasema Wakristo wote wenye kuwa hapa wanajua hii mimi nasema. Tukisema sema walete témoignage, watakwambia kama wao hawana, mimi niko nayo. Kuna ile ambayo Roho anakuambia uache hii, na ni ya nguvu, na ukifanya makalkuli unasema Mungu nitakuimbia, Mungu nitatoa sadaka. Mungu anasema toa vile vyote, lakini mpaka hapa uguswe. Kama huyatosha hii. Na kuna wale ambao Roho Mtakatifu hawaachii amani na hawawezi kuomba kama wako peke yao. Haleluya. Roho Mtakatifu hawezi kuachia amani na unakosa amani ndani yako sababu ya ile kitu yuko anakuomba, na hauwezi kuomba kama uko peke yako.
Lakini tukifika huko assembly unajaribu kufanya mass. Nani ataomba? Wewe ndio wa kwanza. Huku unapigana na Roho Mtakatifu. Huku unapenda watu wajue kama ungali mzuri, lakini ukirudia nyumbani Roho Mtakatifu anasema hata uliomba mule mubaki. Sie na wewe hapo. Unalala anasema sie wawili hapo. Kule uliomba, kule ulitabiri. Ni kweli ungali unahubiri, watu wanashikwa, watu wanajazwa, lakini mie na wewe tungali na neno. Bakristu mingi tuko katika hiyo shida na Roho Mtakatifu. Hata wakati tunahubiri hapa watu wanajazwa, na nyinyi kule mnadhani nasema ule mrema anajazwa, lakini akirudia peke yake kwa kitanda, Roho Mtakatifu anasema sina wewe hatujamalizana. Ile muguru kama hatuioshe. Bwana atuhurumie. Leo tuko tunaambia nikisikia ile roho nisifanye roho yangu mgumu. Haleluya. Ingine inakuwa karibu kufa na asema nikisema hii basi na mimi nitakufa. Kubali kufa, sababu roho anakuomba, anajua pia atakusaidia. Amen. Kama ni roho anakuambia fanya hii, fanya. Wengine wanasema nikifanya ile ndoa yangu itafia hapo. Sababu nasikia roho ananiambia niseme vitu venye nikisema na bibi yangu atakimbia. Usifanye roho yako ngumu. Kama roho anakushuhudia hii, tenda hii ili twende pamoja. Usifanye roho yako ngumu. Tenda hii. Wengine wanasema nikitaya hii basi wote watanicheka. Na pale ndio roho atakamatia anasema ni ile ndio utasema. Sababu Mungu anapenda kutumika na sisi, anatupenda. Haleluya.
Amen.
Kama hangetupenda hawezi kukuomba utengeneze. Anaweza kuja tu na kutenda mambo, lakini ikiwa anapenda tutengeneze, tutengeneze. Sasa tutafanya hivi. Tutachukua muda kwanza kuomba Roho Mtakatifu ahakikishe ndani ya roho zetu ni mguu gani Yesu anapenda aoshe. Amen. Roho, uambie roho yangu nini ungependa nioshe. Na wengine wakati ningali nasema roho deja anaanza kukuambia, si nilikwambia leo hivyo maneno, leo hautapona hapo mpaka nioshe ile mguu yako, ndio tutatembea na wewe. Hatutaita watu mbele ili wengine wasiangalie, wanasema ndio wale. Hapo wanasema si wote tulifanya nini? Amen. Anasema Daniel anasema kuna wenye walifanya dhambi, wengine ni ukaidi, wengine ni kukataa maonyo, wengine ni hivi. Kila mtu anaweza jiretrouver, sio wote tunahitaji kutengeneza. Lakini kwanza tumuite Roho ambaye anaweza kutuambia ni nini tunahitaji kutengeneza. Yeye atuhakikishie dhambi yetu ile ambayo inatuma ushirika sisi na Yesu hauko. Na kisha ile tutasimama, tutapana dakika 15 kwa ujumbe mmoja ambao uko hapa, na kisha tutaendelea tena na maombi. Amen. Kwanza tusimame tuimbe wimbo, msipigwe sana, Mungu anatupenda. Haleluya. Hata kama yuko anakuambia ile dhambi leo, lakini angali anakupenda. Utaitoa leo kama unapenda ushirikiane na Mungu. Asipokuosha hamna ushirika naye. Utume roho yako juu yetu. Nani mwenye anaweka ile wimbo?
Ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto Katika nyumba yake Kornelio, utume roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee. Haleluya, maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee kote. Utume roho yako juu yetu, mikono yako inyoshe sasa, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa waponye kati yetu. Haleluya, Waamshe waliosinzia, waliochoka uko safari.
Waamshe waliosinzia, waliochoka uko safari.
E Bwana,
E Bwana, utujie kama kale,
utujie kama ulivyo wa
wabariki watu wa
Haleluya, e Bwana,
kama kale
ulivyo wabariki watu wako.
Amen. Tuambie Roho Mtakatifu atuhakikishie ikiwa tumefanya dhambi, ikiwa tumefanya ukaidi, ikiwa tumetenda maovu, ikiwa tumeasi, ikiwa hatukufuata maagizo na hukumu zake, Bwana utuhakikishie na usitie roho yetu mgumu kusema haya mbele ya Yesu. Tuombe Roho Mtakatifu ashuke ahakikishie kila mmoja wetu nini tunapaswa kutubu asubuhi ya leo. Asante Roho. Hakuna ushirika bila kuoshwa. Tusimame kumwe anayua ile wimbo anasema hiyo mtu abobe. Anze ile wimbo na kisha tuingie katika nani. Hiyo mtu abobe.
Kinapitika kwenu, na huo ndio mwanzo wa magonjwa ya kushituka ya watoto. Watoto kushituka, wengine kuzimia. Huo ndio mwanzo. Unatoka usiku, unaenda unawangawanga, wewe mchawi, unapeleka mtoto.
Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Sikia maombi yangu Bwana. Sikia maombi yangu. Sikia maombi yangu Bwana. Sikia maombi yangu. Ulisikia maombi ya Eliya, akaona mkono wako. Ulisikia maombi ya Eliya, za moto zikatoka mbinguni. Ulisikia maombi ya Daudi, akaona mkono wako. Ulisikia maombi ya Daudi, akamuua Goliati. Ulisikia maombi ya Israeli, wakavuka bahari ya Shamu. Ona mimi, na mimi niko hapa, e Bwana, sikia maombi yangu. Ona mimi, na mimi niko hapa, e Bwana, sikia maombi yangu. Ombea nchi yetu ya Kongo ipate amani. Saidia nchi yetu ya Kongo ipate amani. Angalia wana wako Baba wanavyokulilia. Saidia wana wako Baba. Saidia wana wako. Nchi ilikuwa mingi sana. Ulitaka tuzaliwe Kongo. Angalia wana wa Kongo Baba. Wamekuwa wakimbizi. Angalia wana wa Kongo Baba. Wametawanyika dunia nzima. Na mimi niko hapa, e Bwana, sikia maombi yangu.